Go home to your wife. She's waiting for you. No, she's brown. Akona mafu?
Afurumbanya.
Mafurumbanya. Hey, that's all they see, ladies. Don't be cheated.
Ko hapo. Na dance siaka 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 siaka, unasema hii ni yangu, dedicated to me.
Kwa nini?
Hii pombe
Eh.
inasaidia sana.
Ehe.
Ni vile sasa hiyo mambo ya mchele inaingilia ingilia hapo kati.
Eh. Ehe.
That is, by the way, a wrong thing.
Eh.
And venye tu umeuliza to get hiyo mchele proof or something that can help us hii kitu, because sasa pombe kuacha ni ngumu.
To live responsibly. Kama unataka kukunywa yako, hata afadhali upeleke nyumbani uweke kwa friji yako na ukunywe pole pole.
Yeah. Sawa.
Unajua saa ile uko na watoto wawili watatu wenye unawachunga, alafu unaenda kwa baa unakuliwa.
We need to have our morning conversation. And it's something that we talked about earlier. This poison love gang. Kuwekewa mchele. In retrospect now, thinking about it, the question should not have been, how can we mchele proof ourselves? My question is to you guys. Why the hell do you see the need to pick up hoes in bars? Seriously. You've told your wife you're going out with the boys, and you're there just picking up hoes. If you went and drank with your friends and had a great time and went home, would you die? No, would you die?
Hiyo swali ko directed to us, utumalize this morning. Ama what is the agenda?
Hapana, no. Ladies, you need to know what your men do in these bars. Hey!
So ni kushtaki, unashtaki sasa.
No, I'm just telling them the truth. Because they call you, pick up your phone, uko wapi? Niko kwa my favorite bar. Na nani? With my friends. Patia simu Keng'ang'i nimsalimie. Anakupatia, unamsalimia. Akikata simu, those brown, brown girls there. Ha. That's what men do. You're there, you're a quantity surveyor, you're a lawyer, we can direct a CEO of a big company, and you're picking up a hoe in a bar.
Choma kabisa.
What the hell do you expect?
Choma kabisa.
Sichomi.
Choma, usibakishe.
No. What is it with men and hoes?
Kwanza niliona wengine wa Eldoret. Uliona wa Eldoret? Si?
Why can't you just go out and drink and have fun and go home?
Unacheza na shetani wewe.
It's those hoes who are keeping this menace going. And they're going to kill you. You horny goats. Must you pick up a hoe? And we must be honest this morning. That's why you guys are just dropping dead like flies. Because you just can't go to a bar with your friends, drink, play pool, play darts, whatever it is of the games available there, and go home. You're high, you're nice and high, go home and sleep. No. That brown girl is very nice. And it's in every bar. The expensive ones, the middle ones, the cheap ones. They don't kosa hoes.
Kuna talents unaonaga, unaona inahitaji support.
Unaona hii ni talanta. Inahitaji support. Me, I don't even know. That's what's causing this nonsense. It's nothing else. So why can't you just stop that? Go home to your wife. She's waiting for you. No, she's brown. Akona mafu?
Afurumbanya.
Mafurumbanya. Hey, that's all they see, ladies. Don't be cheated.
Ko hapo. Na dance siaka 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 siaka, unasema hii ni yangu, dedicated to me personally.
And that's what causes these problems. And guys, why do you do it? Just give me a call. 0711 046 105. Must you pick up a hoe?
Sisi tukiwekewa mchele hata hatukujua. Ni hao walikuja wakakaa karibu na sisi.
Who do you think is putting that mchele? Is that whole, that mafurumbanya you're picking up, that talent that deserves support? You know, huyo.
Mtu anakaa karibu na wewe, anaanza kukuongelesha, hutaki kuongea na yeye.
No,
Unamuignore, unaacha kumuignore.
Aki ladies muko na shida. Being married to a Kenyan man should be included in 1,000. That should give you a free pass to heaven. 0711046105 is my number. Give me a call. Hit me up on X at Classic105Kenya or at It's Maina Kageni. Please don't forget the hashtag It's Maina and King'ang'i. This mchele thing, it's executed the same way. They don't change anything about how they operate. And we still have victims. We still have victims. Why you see the need to pick up these girls, guys? I've got no idea. You know you're inviting trouble. Philip Madeka Wamboni, good morning. Saying we're accusing men of stooping too low, which we admit, but let's also not ignore the fact that these mchele babes are criminals and they need to be tried in a court of law. Kelvin Mwangi is saying, how are these girls pia wanategemewa na family? So they must work. What do you mean? Jennifer Kanyiri is saying the habit of entertaining those girls in clubs get men in danger of falling in the hands of these mchele babes. And mostly these girls are culprits. Unless men change their character, you'll continue facing it rough. I totally agree.
Cheza na shetani. Hujaingia mahali ukaona your type kila dakika, your type.
What is your type?
Sinaloa your type. Your type. Yeah. Another your type ndio huyo. Kwa hivi shetani anakupindua shingo, anakuonyesha your type.
Your type.
Your type ingine. Hai.
Oh my God. Kila mahali unaangalia unaona your type.
Your type.
Yeah.
Yeah, exactly. So, oh, straight.
Oh my God. I swear, Kenyan men, who's going to save you? Are you even savable?
213. Sinaloa.
Your type.
Or straight. My type.
Oh my God. You guys are the ones who bring this thing onto yourselves. Where you pick up these chicks, I don't know. And you can see danger written all over the wall.
My type. Ingine ndio hii my type. My type.
Why do you do it? Hello.
Maina, haki ya nani unatuchomea?
Good morning.
Hatukuwagi tukitafuta ho sometime, Maina.
Ni nini?
Unasahau kulikuwaga na ile slogan ya Tusker ya zamani ilikuwa inasema when strangers become friends. Uko hapo kwa bar, mko na rafiki yako mnacheza pool. I'm giving you a true story, like I can remember it very well. We are playing pool, tumekunywa kunywa, tumetoka, tumerudi, tumeona afadhali hatuwezi tukalala mapema hivyo, tumeingia kwa klabu iko hapo hivyo. Tumeanza kukunywa tukicheza pool. Dakika dakika tumeona kuku ziko poa sana hapa hivi tukule. Wakati tunakula tunaona hata hao wengine wamekaa hapa, si hata nyinyi mlede mnaweza kuja mumaume kidogo hapa, yeah? Alafu unajua ukikunywa mbili tatu unaanzaga kuona hata wale wapatie kakitu, hata wale wako pale wapatie kakitu, hata patia soja. The next minute umeshagongwa Maina, na ulikuwa msamaria mwema.
Why can't you just go and drink with your friends, play pool and go home?
Nao hii sijui pombe inakuwaga na mashaitani gani, ndio sababu inaitagwa johi, inafuga mtu akili. Kwa sababu you do some things mpaka unajiuliza, am I mad? Si ati ni hao ladies ulikuwa umejionea huko, hapana.
Guy.
Maina, unaongea ni kama hujawahi kunywa whisky mzuri, unaona wacha nisaidie wale.
Wajua vile Vile unaongea
Yeah?
ni kama umerogwa, vile unaongea ni kama kurogwa, umerogwa. Wewe huoni wewe umerogwa?
Hiyo si kurogwa Maina, Hiyo pombe inaguzaga pahali kwa akili hivi, unaanza kuona mpaka venye unaweza saidia kijiji yenu yote uwajengee barabara na hiyo pesa kidogo uko nayo. I think King'ang'i is listening. Sometimes you go to your bills, unaangalia zile pesa umetumatuma jana bwana, mpaka unaona ulisaidia mtu na unazidi ulimsaidia na nini. Na sasa unaonaga mpaka kwa vilabu kuna watu, mimi nikiona kwa klabu kuna watu wale wanakuja wakiobaoba, hiyo klabu nahama saa hiyo hiyo. And that's what I mean, like in a pub, if I'm going there, I'm going to sit at the counter.
Thank you. I hear you. Asante. What is wrong with you guys? You know, this mchele thing, it happens the same way. It's a light-skinned chick. It's you liking something about her, and she's got a pill in her bag. Before you know it, you're either dead or robbed blind. Same modus operandi. And you still fall for it. Day after day. How? Talk to me. So we're talking about this mchele babes. This thing continues. This weekend, it claimed the life of yet another man. Another one reported losing cash. Both of them were robbed of a total of 800,000 bob. And these chicks operate the same way. Their modus operandi is never changed in eons. But for some reason, guys, you're going to get yourselves killed. You tell your wife you're going out with the boys. You go up and pick up these light-skinned chicks. And it happens every day, Monday to Monday. You're going to die, by the way. Acha niwaambie ukweli. Ukufa utakufa. Jennifer Kanyiri, I agree with you. Men always hear about drugging cases in bars, but they never listen. Never listen. Ni nini? You never listen.
Let's tuletewe sunglasses zingine.
Ambaye hawezi ona certain items.
My type.
Yeah. Oh my God.
Kiingia hapo hivi bouncer wanakupatia glasses. Sitaki kuona kitu ingine.
Yeah, my type.
Nataka kufocus.
Unasikia hiyo maneno? Hello.
Good morning, Maina.
Good morning to you.
Uko salama? Salimia mwalimu hapo.
Niko freshi kabisa.
Na uache kutusomea na kutushautia.
Kwa nini?
Hii pombe inasaidia sana. Ni vile sasa hiyo mambo ya mchele inaingilia ingilia hapo kati. That is by the way a wrong thing. And ni venye tu umeuliza to get hiyo mchele proof or something that can help us hii kitu, because sasa pombe kuacha ni ngumu. Si ati tu kuacha pombe ni ngumu because hata unaona industry ya pombe venye inafikanga mpaka mashinani, au ndio wanastahili kuwa wanapeleka mpaka madawa na ballot na nini, because it's a big industry.
Yes. Wewe
Hiyo haiwezi fail.
Okay, let me okay.
So tuachane na pombe, yes.
Go on.
So let's find a solution on how tutatafuta maybe something ya kutu prevent na hii mchele thing. Hiyo tu ndio makosa. Aya, hii light skin hii manze, hiyo hata by the way tukiingia kwa klabu sisi tunakuwa tu tunafikiria mama, tunafikiria bibi zetu. Unakunywa ya kwanza, ya pili hapo, shot mbili tatu, alafu sasa pool mbili tatu. Hiyo light skin ikipita hivi, alafu akili yako imezungushwa na ile taa. Unaona ile mataa ya DJ hivi, ile ya blue red hivi, ichanganyane na hiyo light skin hivi kidogo. Ai, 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 ai. Si kupenda kwetu. I know you know. Maina understand, uliza King'ang'i, ana understand hii kitu.
So,
So let's try to like, okay, maybe we can't do away with all this, but at least tujiprotect. Sasa let's work on protecting ourselves. Hiyo ndio idea tunastahili kuwa tukidiscuss.
Okay, let me ask you. Why can't you just go to a bar with your friends, have a good time, get drunk and go home?
Yes. That is what we all, especially hata tukitoka job 5 hivyo majioni ama tukipanga weekend tunapatana Saturday. Hiyo ndio inakuanga. Hakukuangi na kitu kingine. Then shetani ni nani?
Shetani unajua ananga akili. Shetani ananga akili. So hiyo ndio inakuanga plan by the way. Hatunaenda tukunywe, tucheze pool, tuchome nyama. Hii vitu ingine mia nobody can explain. So hiyo ndio inakuanga idea by the way.
So we should work on protecting you and not what happens.
Yes, exactly, because sasa ni tutafute tu solution venye tutajiprotect.
Sawa.
Hiyo itasaidia. Hiyo itasaidia. Tujaribu kama ni kitu tunaweza meza ituzuie mchele ikiingia kwa system isituzuie. Vitu kaa hiyo. Hiyo itatusaidia.
Asante.
That's a good discussion to have.
Thank you.
Have a good day.
Have a good day. Are you for real? No, seriously, are you for real? Hey, what a morning. Have the final word. Huh? I want you to close our discussion on this Mchele Babes because it is truly a big national problem. Problem, problem, problem. Zipi Mwikali, good morning, my darling. Hey, you need breakfast. Well done. Shiba kabisa. Why can't you just go have a drink with your pals and go home? That's a question. David Chen, good morning. I hope you're good. Karibu sana. Jennifer Kanyita saying, born na uhurumia an adult. Who knows what is good or bad? That is true. The previous caller said, let's be talking about how to protect ourselves and not these ladies who come around to fraternize with us. And it's got nothing to do with Shetani, by the way. Have the final word. Hello.
Morning, morning, Maina.
Good morning to you.
How are you?
Niko poa, habari yako?
Hiyo milioni si utugawie ama tukuweke mchele. Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaweza endaje bana 300,000?
Hiyo ni
By the time unafika huko kwa bar, hata wewe uko comfortable. Unajua the reason why these people do these things, eh? Is unsettling. Ni ile wanaenda wanaonyeshana wako na pesa.
Yeah.
Na kuna mrembo hapo mwenye ako na watoto sita na ako na vitu mzuri mzuri, anaona anasema, ai, sasa watoto wangu wasiende shule nisiwekee huyu mchele. Ni ile tu sio unajua wangekuwa madaktari wangejua dose ile yenye haiwezi ua.
Very good. Yeah.
But then wao sio madaktari, so wanakuwekea yote, wanasema alale alale.
Wow.
It is not that it is bad to go to a bar and sit down and have fun.
Yeah.
No. Hii ni ile tu sasa, unajua mazingaombwe ya shetani hata nayo unajua inakuja na temptations. Sasa ukishajua ako na kama saa hii mi unajua sitalaumu King'ang'i, nitakulaumu wewe. Unaenda ukitangaza hata wewe kwa redio ati uko na milioni kwa simu. Unajua hata mimi saa hii najisikia kutoka kwa majani chai ndani nikuje hapo Classic 105 nikuwekee dawa. Anyway, let us just, it's a challenge to us men, to live responsibly.
Yeah.
Kama unataka kukunywa yako, hata afadhali upeleke nyumbani uweke kwa friji yako na ukunywe pole pole.
Yeah. Sawa.
Unajua saa ile uko na watoto wawili watatu wenye unawachunga, alafu unaenda kwa baa unakuliwa masikio huko.
Yeah.
Have a very good day, my brother.
Have a good day too. Asante sana. There's got to be a lesson to be learned. You got to change. These chicks are going to kill you, man.